Nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru sana. Kwanza kwa kuja, lakini pili kwa namna ya kipekee Tulia Trust kwa mchango wenu mkubwa ambao mliona ni mwafaka sana, pengine leo tukawa na walimu hawa na wadau wengine wote kutoa zawadi hizi. Tunawashukuruni sana. Sasa hivi kumekuwa kuna neno wadau wa maendeleo. Kuna mtu mwingine anaweza akasaini kitabu, mimi naweza nikasaini kitabu nikasema mkuu wa mkoa, lakini siku hizi tena mwingine anaweza akasaini kitabu akasema mdau wa maendeleo ndio cheo. Sitarajii na sikusudii hata kidogo kwamba dada yangu Daktari Tulia Ackson utakuwa ni mdau wa elimu ama mdau wa maendeleo unayeacha sahihi bila kufanya vitendo. Sahihi uliyoiacha leo ndio sahihi ambayo tunaitafuta sisi sote, kwa sababu ni sahihi inayoonekana, ni sahihi endelevu na inayokatisha kabisa kwa mtu mwingine yoyote, hata kama alitaka kutupinga kwamba haya si maendeleo, ajue kabisa kwamba haya ni maendeleo.
Walimu, ninawashukuru sana sana kwa kazi mnayofanya, si kwangu tu, hata wengine mnaweza msipate fursa ya kuwasikia, lakini mfahamu tu kwamba sisi watoto wenu tuliopita mikononi mwenu, tunapofanya kazi zetu huko, tunawakumbuka walimu waliotufundisha na shule tulizosoma. Baada ya shukrani hizo, niwapongeze walimu kwa siku ya leo, walimu wa Mbeya Jiji kwa kazi kubwa sana mnayoifanya katika mazingira wakati mwingine yenye changamoto, lakini mnafanya kazi nzuri ya kufundisha wanafunzi mpaka wanaweza kufanya vizuri na baadaye kuwa viongozi. Ninawapongeza sana. Pamoja na pongezi hizi, na zitathibitika baadaye kidogo kwa wale walimu ambao tutawapongeza siku ya leo, haimaanishi kwamba hawa walimu pekee ndio wanaofanya vizuri, lakini tunafanya hivyo kwa sababu lengo la mkutano wetu wa leo ni kwa ajili ya kutoa motisha kwa walimu na wanafunzi na shule zinazofanya vizuri. Na kwa sababu tunaanza leo, maana yake zoezi litakuwa ni endelevu. Kwa hiyo kama leo hukukumbukwa vizuri, basi ujue zamu yako inakuja, ongeza tu bidii kidogo, tutakuona kwa hakika, si ndio jamani? Leo ni mwanzo, kwa hivyo tutawapongeza wachache wetu kwa uwakilishi, na naamini tukio hili litakaporudia tena mwakani, basi tutakuwa pengine na wenye kupewa tuzo wengi zaidi, na pengine wale waliopewa tuzo mwaka huu watataka na mwakani wapewe tena. Kwa hiyo naamini na wao wataendelea kutia bidii, lakini na shule zilizofanya vizuri tutakazozipa pia naamini kwamba zitaendelea kutia bidii, na zile ambazo mwaka huu hazitakuwepo kwenye hiyo orodha zitaendelea kufanya hivyo. Ndugu mgeni rasmi, tulipata kukudokeza huko nyuma, lakini tunashukuru leo umepata fursa ya kufika hapa. Lengo letu kubwa ni kwa ajili ya kutia motisha kwa walimu, shule na wanafunzi ili tuweze kuinua viwango vya elimu na viwango vya ufaulu, kwa sababu katika hali ya kawaida ili tuweze kufanya vizuri na kujipima kwamba tumefanya vizuri, ni lazima ufaulu uongezeke kutoka ngazi moja kwenda nyingine. Kama viwango vya ufaulu haviongezeki, maana yake hatuna jambo jipya tunalolifanya, aidha tuko pale pale ama tunashuka. Na sisi jiji la Mbeya tunatamani kwamba tusonge mbele kwenye viwango vya elimu. Na jambo hili tunalolifanya leo naamini litaamsha ari yetu sisi walimu, lakini pia ari kwa wanafunzi.
Wanafunzi walioko mashuleni na pia kwa shule ambazo leo zitapewa tuzo na zisizopewa, kwa sababu leo, ndugu mgeni rasmi, wamealikwa walimu wote wa shule za msingi na pia shule za sekondari, kwa maana kwamba wako hapa walimu wanaotoka shule zilizofanya vizuri zaidi, lakini pia wako hapa walimu wanaotoka shule ambazo hazikufanya vizuri. Naamini kwamba tukio hili, kwa sababu limetukutanisha sote pamoja, tutapata fursa ya kujifunza kutoka kwa wenzetu waliofanya vizuri na kuangalia namna ya kufanya huko mashuleni kwetu, ili na sisi shule zetu zifanye vizuri, na mwisho wa haya wanafunzi wetu, watoto wetu wafanye vizuri, kwa sababu tunawategemea sana katika taifa hili, na hasa kipindi hiki ambacho tunataraji nchi yetu kwenda kwenye uchumi wa kati, lakini pia kwenda kwenye kuwa nchi ya viwanda. Hatuwezi kufika huko kama watoto wetu watakuwa hawasomi vizuri, hawafaulu shule, kwa sababu nchi hii ni lazima tuiendeleze sisi Watanzania wenyewe. Hakuna mgeni mwingine atakayekuja kutusaidia.
Lakini tu unaona kwamba leo hii tulikuwa na ndugu yetu Dr. Tulia amejaribu kwa namna moja ama nyingine kutusupport kompyuta 20, kompyuta 50 zenye thamani ya milioni 100 ambazo ni msaada na yeye kapata. Sijui umeelewa mpaka hapo. Kwa kuna wadau kumbe wamesaidia Tulia Trust, lakini vile vile yeye kwa mapenzi yake akaona kwamba zifike kwenye mashule na zimegawanywa kwa shule 10 ambazo tunaamini kabisa watoto wetu wataenjoy na kupata taaluma ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo pia ni kwamba kama kuna wadau wengine, na mmeona jambo ambalo limefanyika leo ni la zaidi ya milioni 114, kwa sababu tukizingatia kompyuta peke yake ni karibu milioni 100. Tukija chakula, tukija zawadi ni karibu milioni 14. Tukizungumzia chakula na masuala mengine tunakwenda karibu kwenye milioni 120 kwa siku hii ya leo tu. Kwa hiyo ni tukio kubwa sana ambalo niwaalike pia wadau wengine wanaoona kwamba wana dhamira ya dhati isiyo na masharti. Dhamira ya dhati, mnielewe vizuri, isiyo na masharti, ambayo wanaweza pia kutuvusha kutoka hapa tulipo kuelekea mahala pengine. Lakini pia nimalizie kwa kusema elimu haishii shule za misingi, haishii shule za sekondari. Pia tuna elimu ya vyuo vya kati, vyuo vya ualimu. Juzi juzi hapa tumepokea bilioni 9 na milioni 100 zilizotolewa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kukarabati chuo, kwa ajili ya kukarabati chuo cha elimu Pugusu ambacho kitakuwa kinachukua wanafunzi wengi sana. Lakini vile vile mmeona hapa katika hospitali yetu ya rufaa Mheshimiwa Rais amehamishia tawi la chuo kikuu upande wa medicine. Kwa hiyo napo kuna wanafunzi zaidi ya 1000 ambao tukiwa train watakuja kuwa ndio madaktari watakaotusaidia katika kutibu wagonjwa wetu nyanja ukanda huu wote wa nyanda za juu kusini. Lakini vile vile kama haitoshi ni kwamba tunazidi tena kumwomba Mheshimiwa Rais kile chuo kikuu cha Uyole kile chuo kikuu cha kilimo kile, ili kiwe chuo kikuu tawi la Sokoine, tuendelee kuyaleta maendeleo yetu katika mkoa wetu wa Mbeya. Tukifanya namna hiyo, ualimu na elimu kwa upana wake utakuwa ni ajira bora na utakuwa ni ajira nzuri, na mkoa wetu utakwenda vizuri, kwa sababu mwalimu ndiye aliyeshika jamii kwa kuelimisha na kwa kufanya vitu vingine vyote. Asanteni sana.
Kwanza kabisa nianze kwa kuipongeza sana serikali kwa juhudi zake za kuinua kiwango cha ufaulu, na tunaona asilimia zikipanda kila siku. Pengine ni kwa sababu wanafunzi wameongezeka zaidi mashuleni kwa sababu ya sera ya elimu bure kwa upande wa shule za msingi na sekondari. Sasa sisi kama Tulia Trust tunachofanya ni kuunga mkono juhudi za serikali kwa maana ya kuangalia maeneo ambayo tunaweza kuyafanyia kazi ili kuboresha viwango vya ufaulu. Sasa kwa mfano siku ya leo sisi tumeita kwamba ni siku ambayo tunataka kuinua viwango vya elimu kwa Mbeya Jiji kwa maana ya kwamba tunataka kutoa motisha kwa walimu, kwa shule, lakini pia kwa wanafunzi waliofanya vizuri. Na tunafahamu wazi mwanafunzi kufaulu hamtegemei mwalimu mmoja, anategemea walimu wengi. Na kwa sababu ndio kwanza tumeanza, tutaweka utaratibu mzuri ili kila mwalimu katika mwaka mzima ule awe anaangaliwa yupi yuko vizuri zaidi ya mwingine. Kwa hiyo tutaendelea na utaratibu. Kwa hiyo tumetoa leo motisha kwa wanafunzi waliofanya vizuri kwa shule za Mbeya Jiji, shule za serikali, lakini pia shule binafsi. Na pia tumetoa motisha kwa walimu waliofanya vizuri kwenye shule za serikali na shule binafsi, lakini pia shule zilizofanya vizuri, shule binafsi na shule za serikali. Kwa hiyo tunaamini kwamba hili zoezi tulilolifanya leo litaweza kuchochea walimu kufanya kazi kwa bidii zaidi, kwa maana ya kwamba wanajua hata wao wanafunzi wakifaulu vizuri, pamoja na kwamba watafurahi kwamba wanafunzi wao wamefanya vizuri, lakini Watapata pia zawadi kwa kufundisha vizuri na watoto kufaulu masomo yao. Jambo lingine ambalo tumelifanya siku ya leo ni la kugawa kompyuta kwa shule 10 za Mbeya Jiji. Tumegawa kompyuta 50 ambazo zina thamani ya milioni 100, na zawadi zote kwa ujumla tulizozitoa zina thamani ya takriban milioni 14 na laki 9 hivi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hizi zote fedha zimetumika kwa ajili ya kuinua viwango vya elimu hapa Mbeya Jiji. Na niseme wazi, hizi kompyuta zimetolewa sio kwa ajili ya walimu ama kwa ajili ya wanafunzi, lakini zimetolewa kwa shule kwa maana ya kwamba zitawasaidia wanafunzi kujifunza masomo ya teknolojia ama TEHAMA, lakini pia zitawasaidia walimu kujitayarisha vizuri katika yale masomo ya kompyuta, lakini pia kutayarisha vipindi vyao ama hata mazoezi ambayo watoto wanatakiwa kufanya hapa na pale.
Jina langu naitwa Mwalimu Fakii Rafael Lulandala. Mimi ni mwenyekiti wa chama cha walimu Mbeya. Na leo kama mlivyoona tulikuwa na mkutano mkubwa sana wa wadau wa elimu jiji la Mbeya, ambao kusema ukweli mimi nina muda mrefu kazini hapa, haujawahi kutokea kwa muda au niseme kwa zaidi ya miaka 10 iliyopita. Mkutano huu lilikuwa kimsingi ni wazo letu kama chama cha walimu, lakini pia idara ya elimu shule za msingi na sekondari, kutafuta namna ambapo tunaweza kupata wadau au kuunganisha wadau wanaoweza kusaidia kufanya mambo yanayo motivate sekta ya elimu katika jiji la Mbeya, na hasa kwa upande wa uwezeshaji fedha. Hapa tulikuwa nikiwa namaanisha kwamba tulikuwa tunahitaji wadau wanaweza kuwa endelevu kutoa award kwa walimu wanaofanya vizuri, tushindanishe walimu, kwa wanafunzi wanaofanya vizuri tushindanishe wanafunzi, na kwa shule zinazofanya vizuri tushindanishe shule. Tulipojaribu kushirikisha wadau kadhaa, tukakutana na hii Tulia Trust. Na hawa Tulia Trust tulikuwa tumeona tayari wana maeneo mengine wanayofanya ambayo wananyosha mkono kujaribu kusapoti maendeleo. Kwa hiyo tukaomba kukaa nao na wakakubali. Tulikaa na Dr. Tulia mwenyewe kama nilivyokuwa nimezungumza kwenye hotuba yangu ya ufunguzi mle ndani, kwamba tukashare nao namna gani wangeweza kujiingiza kushiriki kuinua kiwango cha elimu. Kwa hiyo makubaliano yamekuwa hivi kama ilivyojitokeza. Mmeona walimu wote zaidi ya 3,000 wamekusanyika hapa, wamekula, wamekunywa, walimu waliofanya vizuri wametambuliwa, wanafunzi waliofanya vizuri wametambuliwa, na shule zilizofanya vizuri zimetambuliwa. Hebu angalia, shule 10 zimepewa kompyuta 5 5, tena kompyuta bora kabisa za kisasa zenye thamani kubwa ya milioni 2 2 kila kompyuta. Kwa hiyo ninachoweza kusema kama mwenyekiti wa CWT, natumia fursa hii kumshukuru sana Tulia Trust pamoja na marafiki zake kwa namna ambavyo wamejitokeza na kukubali kuwa wadau wa kudumu katika kufanya matukio kama haya kila mwaka baada ya matokeo ya wanafunzi, kwa maana kwamba walimu wetu wataweza kufanya kazi na shule zetu kwa kushindana, wakitegemea kuna kutambuliwa.
Kwa majina naitwa Albert Richard, natoka katika mfuko wa mawasiliano kwa wote, ni mkuu wa uendeshaji. Leo hii tulikuwepo hapa Mbeya katika hafla ya walimu ambapo walimu walikuwa wanapongezwa kwa kazi nzuri ambayo wameifanya katika jiji la Mbeya. Kwa kama mfuko sisi tulishirikiana na taasisi ya Tulia Trust kuweza kuwaletea kompyuta, ambapo kama mlivyoona kompyuta 50 zimegawiwa katika shule 5. Kompyuta 50 zimegawiwa katika shule 10 ambapo kila shule imepata kompyuta 5 5, ambazo thamani ya kompyuta hizo kama alivyosema mheshimiwa mliziona ni shilingi milioni 100. Na hii ni mwendelezo wa miradi ambayo mfuko kama unafanya ya kuunganisha mashule na mtandao wa internet na kutoa vifaa vya TEHAMA. Nadhani nyie ni mashahidi, mmeona miradi kama hiyo imefanyika mingi.
Ambapo miradi hiyo inaenda sambamba na kutoa mafunzo ya TEHAMA kwa walimu. Kwa hiyo katika hao walimu wa hizi shule ambazo zimechaguliwa leo, hizo shule 10, kuna idadi ya walimu ambao mwakani katika miradi yetu ya kufundisha walimu masomo ya TEHAMA watachaguliwa walimu watatu watatu kutoka kila shule na kuungana na walimu wenzao nchi nzima, ambapo watapata hayo mafunzo ya TEHAMA. Hizo ni kuunganisha mashule na mtandao wa internet na kutoa vifaa vya TEHAMA ni mojawapo ya kazi ambazo mfuko wa mawasiliano unafanya. Lakini pia tuna jukumu la kufikisha huduma za mawasiliano vijijini na mijini kusiko na mvuto wa kibiashara, ambapo kuna minara mingi imejengwa na makampuni ya simu, lakini kwa ruzuku kutoka katika serikali ya kupitia mfuko huu wa mawasiliano.